Shosti, tusemezane.
Watu wengi wakiwepo kwenye mahusiano wanakuwaga na trend ya kusema vitu ambavyo hawavipendi kwa wenzao, na muda mwingine tunavisema na kwa sababu hivyo vitu tumekutana navyo na tunatamani sana wabadilike, lakini watu wengi hawa hao hawapi muda hawa watu kubadilika, na wanahisi kabisa kama umekisema ukipendi basi kitabadilika currently, right? Umekutana na huyu mtu, you dated him or her kwa muda fulani, umemkuta na certain behavior ambayo either hiyo certain behavior ametoka nayo kwao au that certain behavior ameiunda kutokana na marafiki kwa muda fulani. Then duration ya hiyo tabia development, kwamba huyo mtu tabia yake development labda ilikuwa kwa miaka 10, alafu amekuja kudate wewe kwa miaka 2, unategemea tabia yake ya miaka 10 itabadilika within 2 years. No, uhalisia ni kwamba muda mwingi unapotaka tabia ya mtu ibadilike, you have to have a solid reason ya huyo mtu tabia yake kubadilika, sio your personal reason. Kwamba maybe kwa sababu unakuwa traumatized na mtu ambaye anakunywa pombe, unahisi kwamba huyu mtu tena atakutraumatize kwa sababu anakunywa pombe. Hapana, you have to understand reasons behind ya zile tabia development. Je, ni marafiki? Je, ni familia iliyotokea na kadhalika. Na if you are ready, kama mmekuwa na maongezi ya kina, sio wewe kwa kusema mi nataka uache kitu fulani au mi nataka ufanye kitu fulani, mimi sipendezi na kitu fulani. Unaweza ukawa wewe hupendezwi na kitu fulani, lakini je, unamsaidia huyo mtu kubadilika na kuendana na hicho kitu ambacho wewe unataka abadilike nacho? Muda mwingi tunawapush watu kubadilika tabia bila kuwasaidia jinsi gani sisi tunavyotaka. Na pia how long will you be able to bend ili hiyo tabia ibadilike? Sawa. Na how long will you be able kukubali yule mtu kukubaliana na wewe? Umeelewa? Muda mwingine tunasema ni red flags na nini na nini. What if red flags nyingi tunazoziona ni tabia ambazo sisi tunataka zibadilike na hao watu hawako tayari kubadilika? Sio kwa sababu hawako tayari kubadilika kwa ajili yetu, kwa sababu hawajaona umuhimu wa kubadilika kwa ajili yao. Kwa sababu muda mwingine tabia nyingi tunazotaka watu wabadilike, tunataka wabadilike kwa ajili yetu, lakini hatuwaambii kwa nini wabadilike kwa ajili yao. Ndio maana kunakuwa na mvutano kwenye mahusiano, kwa sababu watu wengi wanatengeneza trend ya kulazimisha watu wabadilike kwa ajili yao na sio hao watu wabadilike kwa ajili. Yani unambadilisha mpenzi abadilike kwa ajili yako, sio kwa ajili yake. Kama unamwambia tabia fulani ni mbaya, muonyeshe benefit ya hizo tabia kama akibadilika kwa ajili yake, sio kwa ajili yako. Hata kama mkiachana hiyo tabia, lakini hiyo tabia anaweza kuacha. Lakini muda mwingi watu wengi they pretend kuacha certain behavior wakiwa na hao wapenzi, kwa sababu wao wapenzi wao ndo wanataka, sio wao wanataka. So if you are there na mtu unataka tabia yake ibadilike, mpe muda, namba moja, give him a solid reason kwa nini aache hiyo tabia na afuate wewe unachokitaka. Kila la heri katika kubadilisha mtu tabia.
Shosti, tusemezane.